Sana katika uwanja Mbaraki Sports Complex, kaunti ya Mombasa. Hii ni SportPesa League msimu mwaka 2025 mwaka 2026. Bandari FC yupo nyumbani, Shabana Tore Bobe yupo ugenini. Hali ya anga shwari, upepo unakwenda kilomita 19 kwa saa, nyuzi joto 28. Hakuna uwezekano wowote wa mvua kunyesha siku ya leo, ishara kuwa kutapigwa dakika zote 90 bila kushuhudiwa tone la mvua. Lakini hao ni watabiri tu, anayopanga Maulana hatuwezi kuyapangua wala hatuwezi kujua maamuzi yake ni yapi. Huenda hali ya anga ikabadilika, lakini kwa sasa ni hali ambayo inaruhusu mpira kupigwa, hali ambayo inaruhusu mchezo wa soka kupigwa kwa dakika zote 90. Wapo tayari wachezaji wa timu zote, wanajua unapohiari kuweza kuvaa sare ile ni ishara kuwa upo tayari kwa pambano la dakika zote 90. Darius Msaga Mnyambo back again his former side, yupo dhidi ya mwajiri wake wa zamani Msaga Junior. Sasa walikuwa wanamwimba msimu uliopita, hii leo watakataa kumwimba wakijua huenda akawaadhibu na kuwanyima raha na kufanya safari ya kurudi Kisii kuwa nzito. Lakini wao Shabana lengo lao ni moja hii leo, kuondoka tu na alama tatu. Hawajawahi kuchukua tatu katika ardhi hii ya maji chumvi, wanataka kukifanya hivyo. Mechi yao ya kwanza walimchabanga APS Bomet mabao 4-2. Today is a different day. Hii ni siku tofauti kabisa, sehemu tofauti kabisa, nyakati tofauti kabisa, lakini lolote linaweza likafanyika. Mwalimu Ken Odhiambo ameyari kucheza na mfumo wa 4-3-3. Mabadiliko mawili kwenye kikosi, ametoka Tsuma, ametoka Beja Nyamawi. Alain Ngeleka Katembwa ndio mlinda lango, analindwa na Joseph Sharifa Mubombe, Brian Odera na Raja Bomar. Eneo la kati Clifford Izadin na John Mark Makwata, pembeni Daudi Sakwa, pembeni Darius Msaga Mnyambo, Hamza Mubarak Ngamchia ndiyo mshambuliaji kwa siku ya leo, kwa mara nyingine tena, kwa faida ya matajiri wa pwani hawa Bandari FC. Wanakwenda kuelewana manahodha wa siku ya leo. Upande mmoja yupo Alain Katembua Ngeleka, upande wa pili yuko Jojo Nyango Rako Dizo, nusu mtu nusu chuma. Wanakwenda kupewa maelekezo na Pilato wa siku ya leo ambaye si mwingine bali ni afisa wa jeshi la taifa la Kenya Stephen Rimba, anasaidiwa na Jackson Opiayo, Wycliffe Amenya na Edwin Mangoli. Kamishna wa mchezo hii leo ni Peter Kiereini. Hao ndio wamepewa jukumu la kutafsiri sheria za soka siku ya leo. Lakini upande wa pili mwalimu Peter Okidi amesema amefanya marekebisho katika kikosi chake kuepuka alichokipata msimu uliopita hapa. Maxwell Mulili Muchesia, hakuna mabadiliko kwenye kikosi, atalindwa na Marco Dwor, Kevin Munika Musamali, Jojo Nyango Rako Dizo na Marco Kola. Eneo la kati Byron Otieno Ngolima, Kithi Mbali, The Magician, Justin Mwando Nyang'ora Masai, Brian Michira Migiro pembeni, pembeni Ezekiah Delphine Omuri, Maros Finest, Austin Musa Odongo, nyota wa timu ya taifa huyu ndio mshambuliaji kwa siku ya leo. Mwalimu Ken Odhiambo alikuwa maarufu huyu miaka ya nyuma akiwajibikia klabu ya Oserian, beki kushoto, lakini pia timu ya taifa Harambee Stars. Alikuwa na guu lake moja murwa kabisa, mpira unakaa kwenye mguu anavyotaka. Sasa ni mwalimu, na sasa ni mwalimu, sio mwalimu tu, mwalimu wa matajiri wa pwani, the only team from coast. Lakini upande wa pili wamesafiri, wamekata kilomita nyingi kuja kumsaka Bandari. Lengo tu ni kuondoka na alama tatu. Peter Okidi on the wheels anaendelea kuwapa furaha mashabiki wa Shabana, anaijaza furaha Kisiland. Sikia shangwe la mashabiki wa Shabana, wameliteka jiji la Mombasa, wameiteka Mbaraki, walirauka mapema, waliwatangulia mashabiki, wakasema wanataka kujiweka mahali pazuri, mahali ambapo watamuona nyota wao Byron Otieno Ngolima, mahali ambapo watamuona Brian Michira Migiro uzuri, mahali ambapo watamuona Ezekiah Delphine Omuri uzuri. Na wamekifanya hicho, wamefika, wamefika, wamewasili. Sio kufika tu, wamefika kwa idadi kubwa, idadi inayopendeza, idadi inayofanya Mbaraki kupendeza na kuvutia. Wanaulizana kama wapo tayari kwa pambano, iwapo anzishe mchezo. Popote pale ulipo, assalamu alaikum, amani ya Bwana iwe juu yako.
Karibu sana Mbaraki, karibu sana Mombasa County, karibu sana 254 kwa faida ya Kenya. Bandari yupo nyumbani siku ya leo, anatoka kulia kwenda kushoto. Shabana ni mgeni, anatoka kushoto kwenda kulia. Hii ni SportPesa League msimu mwaka 2025 mwaka 2026. Hii ni sauti ya beki asiyepitika Ali Salim, nipo naye kuanzia sasa mpaka tamati ya mchezo siku ya leo. Ni burudani kwa wote. Azam Sports 4 HD. Kumbuka Azam Media ndio kampuni yenye haki miliki ya kuonesha ligi kuu taifa la Kenya, na sehemu mbalimbali mechi zinakujia. Wanapiga pasi mapema huku, inakaa uzuri kwake Alain Katembo Angeleka. Jana mechi moja ilikuwepo kule Awendo Migori County ikakujia mubashara. Hii leo kuna moja hapa, nyingine ipo Gusii pale Kisii, pia nayo inakujia mubashara. Every corner of the country will be covered, shall be covered, it has to be covered. Ni mali ya kurushwa. Sajili mpya Rajab Omar Dogo, Izadin Ramadhan Juma, lazima ukimfuata umfuate na hisabu, anaweza akakufanya vibaya mno. Hamza Mubarak inafikia Darius Msagha Mnyambo, offside. Onekana uzuri na line 2 kule Wycliffe Amenya. Maxwell Mulili Muchesia amekuwa mtu na nusu tangia kusajiliwa ndani ya Shabana ya Tore Bobe. Sasa hivi wamebadili jina, wamesema ni Shabana ya Asali na Maziwa. Wameondoka na jina la FC Leopards, wamesema kwao ndo kuna furaha. Joseph Onyango Tieno Josefu, Joseph jaribu kuingia nayo, jaribu kuleta, amekiwa kibuyu, weka kona, anachia Izadin Ramadhan Juma kwa pata jeraha katika mechi ya kwanza, lakini amerudi kwa wakati katika mchezo huu. Izadin anaileta ndani, kichwa cha kwanza imefikia mali Ezekiel Dalfin Omuri. Mali inapigwa pembeni kwake Million Boy. Fasta Chime msaliti. Justin Mwando Nyangwara Masai jaribu kuondoka nayo, Izadin amekwenda naye chini, ni foul. Meanza kwa haraka, Kithi Mbali the Magician inapigwa pass kati yao kumtafuta Ezekiel Dalfin Omuri, ana play safe to Rajab Omar Dogo. Peter Okidi amenyanyuka, ameachiwa Marco Duor, msimu wake wa pili ndani ya Shabana. Alitokea Nakuru Bucks pale Nakuru, na urusha ndani mrefu huku Alain anaupata Katembo Angeleka, raia wa taifa la demokrasia la Kongo. Ndio mambo yake ya mbwembwe haya, anaangalia kushoto, mpira unarushwa kulia, mechengwa uzuri na Brian Odera. Wenyewe anasema mashabiki anawapa furaha za mbwembwe zile. Ezekiel Dalfin Omuri imekatwa na kichwa. John Mark Makwata anaipata Jojo Nyango Rako Dizo kwa kichwa. Joseph Otieno Josefu mzuri sana kuanzisha mashambulizi kutokea pembeni, licha kuwa ni beki kulia. Clifford Otieno Ouma jaribu kugeuza upande wa pili kumtafuta David Sakwa, kiatu kimetoka, inabidi kiregeshe kwa haraka. Maxwell Mulili Muchesia haujenda mbali. Hamza Mubarak merudi kwa Kirajab Omar Dogo.
Clifford Otieno Uma amerudi kwake Brian Odera, mali anachezewa Sharif Majabe Amubombe. Walikuwa na muda wa maandalizi ya kutosha pre-season ile. Brian Odera ipiga pass kwake Sakwa, mekabwa na Makodor. Hamza Mubarak megeresha kama anapiga pass, amegeuka kwake Rajab Omar Dogo, inaletwa na Makwata, hakuna mtu ndani, kinaonekana tayari alikuwa amezidi na ameianza haraka quick restart ile. Justin Mwando Nyangwara Masai wanaipata tena mali Bandari. Clifford kwake Rajab Omar Dogo, Hamza Mubarak inapigwa pembeni kwake David Sakwa, mali ya timu ya taifa naye vile vile amekataa Makodwor, ni mali ya kurushwa. David Sakwa nyoa swali na kwambia ni Daudi. John Mark Makwata ameshindwa kutuliza, imetoka na kurushwa sasa kwa faida ya Shabana. Alikwenda juu Hamza Mubarak, kingine akamgusa Byron Otieno Ngolima, amepewa jina la N'Golo Kanté, imefanana kimo, nafasi kwenye uwanja anayocheza pia ni ile ile anayocheza Mfaransa yule N'Golo Kanté. Ametokea Kariobangi Sharks, alikuwa anapiganiwa na watu wengi kabisa, ikiwemo klabu kama Gor Mahia, lakini akayari kwenda katika Land of Matoke. Unapigwa mrefu na Mulili Muchesia, anafikia Zeka Dalphine Muri, tafuta pa kuleta cross, inasomwa na Rajab David Sakwa kwake Izadin Ramadhan Juma, amescan pitch kwa pasi yake imesomwa uzuri, bado anayo, anapigwa ndefu kumtafuta Hamza Mubarak Gamchia, raia wa taifa la Cameroon, anakwana na mwalimu Marco Kola, ameyari kucheza naye Rajab Omar Dogo, anaileta cross ndani huko, imekwenda moja kwa moja kwenye mikono salama yake Mulili Muchesia. Wanaambia waongee, wasipiganie mpira mmoja. Kevin Munika Musamali, Sharif Majabe amelazimika kuweza kuondoa. Jojo Nyango Rako Dizo kwake mwalimu Marco Kola, Marco Duor mtoka uzuri Izadin amechelewa kupiga pasi, alikuwa na muda wote. Rajab Omar, Byron Otieno Ngolima, kati na kati, Justin Mwando, Brian Michira kwake Kithimbali the Magician, imesomwa Hamza Mubarak sasa. Clifford John Mark Makwata amelala, mali imeibwa. Moja kati ya linda lango ambao wako very calm and composed kabisa, hana haraka kabisa, ana uwezo wa kucheza, lakini pia ni mzuri kwenye 1v1 zile situations. Very experienced goalkeeper Izadin Ramadhan Juma, mali ya Freetown. Ngeleka Alain Katembwa, inapigwa ndefu, imetoka, ni mali ya kurushwa. Darius Msagha Mnyambo jaribu kupigia pale pale, lakini alikuwa yuko mbali kweli kweli, too far.
Naletwa ndani huko. Eleka anamwambia tulieni, hii mali mbona anaichukua rahisi mno. Clifford Otieno Uma jaribu kufanya shutting ya watu wawili, high press ile, wameondoka na mali Bandari uzuri. Dakika 10 ya mchezo bila bila bado. Darius Msaga Mnyambo amepoteza mali. Brian Michira Migiro amesomwa haraka. Clifford Otieno Uma, Brian Odera kwake Clifford amemgusia Izadin Ramadhan Juma, amegeuzwa pembeni kwa Rajab Omar Dogo, amefanya pupa na ameupiga mrefu mbele huku, ameishia kutoka nje ya uwanja tu. Napigwa mpira out foot, naikata Sherif Majabe Amu Bombe. Ni mali ya kurushwa, anachua Kevin Munika Musamali. John Mark Makwata kwake Izadin Ramadhan Juma, merudi kwake Joseph Onyango Tieno, Sharif Majabe sasa. Msimu uliopita tayari alikuwa ameruhusu goli dakika hizi Bandari hii leo tofauti kabisa. Hamza Mubarak, good ball control, Izadin Ramadhan Juma. Kiti Mbale amegusa kwake Byron Justin Mwando Nyang'wara Masai ameingia mbele yao. Justin anajaribu kuachia mwenyewe fataki. He was too selfish. Taka kujaribu mwenyewe, liamini labda angepata kitu. Peter Okidi akiwa amekaa pembeni mwa mwalimu wa walinda lango kwa Shabana David Juma. Napigwa mpira mrefu, Marco Duor kichwa chake kikwenda uzuri. Brian Michira Migiro, Byron pembeni, Justin Mwando Nyang'wara Masai anazunguka sehemu mbalimbali za uwanja. Michira anaipata Keith, amekosa kutuliza uzuri. Hamza kwake Rajab, Bayari kuweza kurudi kwake Maxwell Mulili Muchesia. Clifford Otieno Uma, Rajab Omar alipata Hamza Mubarak ambaye anashuka deep ku collect balls zile. Msaga Darius Mnyambo kwake Izadin Ramadhan Juma, amefanya haraka tu. Mwando Nyang'wara Masai anaicheza pembeni, anaipata Brian Michira Migiro, ameipoteza mali. John Mark Makwata sasa, oh, alikataa kupeana pass John Mark Makwata, nafasi ile ambayo wangelitumia uzuri wangelikuwa mbali. Brian Michira sasa Mesomo uzuri. Wanaipata Justin Mwando. Justin amekataa kwanza ile, lakini Austin alikuwa yupo offside. Justin Mwando Nyang'ona Masai na jambo lake huyu, alipiga mwenyewe uzuri kabisa, akaipunch Ngeleka. Austin Musa Odongo alikuwa tayari yupo offside, lakini shoti zuri ili ametafutwa sasa, amesalimiwa Alain Katembo Ngeleka. Kitimbali the Magician ametapa tapa na mali bado anayo, kina ameisukuma mbali. Brian Odera, oh, pasi yake imekuwa nzito mno, ni mali ya kurushwa. Marco Duor, kichwa chake Justin Mwando ameua mpira. Ngeleka anaambia watu amke, let's go, let's go. Aliondoka Faruk Shikalo ambaye semekana ametua kule Ethiopia, wakaingia sokoni wakaondoka na walinda lango wawili kwa faida ya Alain Katembo Ngeleka, lakini pia Levis Opio Junior Lovae ambaye yupo kwenye bench, labda amepania makubwa msimu huu Bandari. John Mark Makwata anaitaka Hamza Mubarak, anapewa pass, piga dami kwake Darius Msaga, bado anayo mali. Izadin jaribu kugeuza pembeni, ndefu mno, hakuangalia alipokuwa anaipiga pasi ile, mali imekwenda nje. Keith Mbali amekabwa, nasema ni foul, anapiga goti kabisa Peter Okidi kutoa maelekezo pale pale alipoanguka Keith Mbali the Magician. Inatokea kwenye familia wanasoka, kakake mdogo wa Kasala yupo pale Kariobangi Sharks, mpandishwa kutoka Kariobangi Sharks Youth. Hata yeye pia Keith Mbali alikuzwa ndani ya Kariobangi Sharks, pata experience ya ligi kuu pale pale, lakini aliwahi kupitia mitaa hii ya Mombasa, sio mbali na hapa, akiwa na klabu ya Coast Stima iliyokuwa inashiriki ligi daraja la pili NSL. Malala Bernard amenyanyuka, mwalimu msaidizi kwa upande wa Shabana, alikuwa mwalimu mkuu kwa Bandari akafanya nao makuu. Justin Mwando anaileta juu kwa juu, kichwa kile, wanakosa maelewano, wanauendea mpira mmoja wakiwa wawili, anawasukuma mbele Katembo Alain Ngeleka anaambia laleni upande mmoja, anapiga kule kule alipoambia walale. Umetoka Mark kwa Mark, huyu ni Mark Oduor, mwingine ni John Mark Makwata. Nairusha kwa haraka John Mark. Odera jaribu kugeuza upande wa pili. Izadin Ramadhan Juma Amerudi Sakwa nyumbani. Dakika 20 ya mchezo, bila bila. Mali inapigwa ndefu, meipata Marco Duor, Brian Michira Migiro, amechezewa foul na Rajab Omar Dogo. Stephen Rimba anajua ujanja wa wachezaji, anaambia sogeza mpira nyuma pale ambapo nafaa kuwepo. Justin Mwando Nyang'wara Masai anaileta ndani uzuri, kichwa kile, nafasi Almanusra wakitia wenyewe kitumbua mchanga, iletwa ndani, kichwa chake Jojo Nyango Rako Dizo akaifuatisha tena zaidi Clifford Otieno Uma. Almanusra upeleke mwenyewe kwenye lango lake, lakini ananusurika, ila bado mali ni ya Shabana kwa faida ya kona. Anachua Kevin Monica Musamali chini kwa chini huku imekatwa, bado mali ipo juu inapambaniwa. Mark Makwata, Clifford Otieno Uma, tafuta David Sakwa ndefu kwake, mali imetoka ile. Mashabiki wamepanda juu ya matanki waweze kupata aerial view, wako waliopanda juu ya miti wamesafiri kilomita nyingi kutoka matawi mbalimbali ili mradi waje waipate furaha ndani ya Shabana. Walifika mapema kabisa, siku mbili tatu kabla ya mchezo walikuwa wametua huku. Jambo lao ni moja tu, waenjoy Mombasa na wazibebe zao tatu, hakuna aliachwa nyuma. Kina dada, vijana, watoto kwa wazee, wote hao wamehusika. Ikiwa wachezaji watapata fursa ya kupiga tama la maji, wana Mombasa waliochelewa watasimama dakika zote 90. Cooling break kutokana na joto na jua ambalo linashuhudiwa hapa kaunti ya Mombasa. Lazima mwili pia nao tulie. Walinda lango nao wanapeana ushauri. Yupo Caleb Omondi, Steven Ochieng, TJM, lakini pia walimu wanapata fursa ya kuongeza mbinu ambazo zinataka kufanywa na marekebisho hapa na pale. Wanarudi mchezoni. Stephen Rimba amesema imetosha hiyo. Izadin Ramadhan Juma Kwake Darius Msagha Mnyambo. Hamza jaribu kutafuta tena, Darius ataupata, ameipata mali, jaribu kuondoa Marco Duor, wanamwachia Maxwell Mulili Muchesia, nyepesi kwake Austin Musa Odongo, anakabwa na Sharif Majabe Amubombe, anayerusha ni Musamali Kevin Munika, ameondoa Brian Odera ambaye kwenye kikosi ambacho kimeanza siku ya leo ndio longest serving player kwa upande wa Bandari. Marco Duor anajitengeneza kuweza kuileta cross. Bandari lazima wawe makini, wanawaacha sana fullback hususan Marco Duor kuweza kuleta zile crosses, hapati pressure yote, anapata muda wote kuweza kutuliza, kujitengeneza na kuileta cross. Huenda akawaadhibu na ikawaletea balaa kwao. Odera Brian Msaga anaipata Izadin Ramadhan Juma, inapigwa pass pembeni kwake David Sakwa, anayo bado Sakwa, tafuta pa kucheza. Joseph Otieno Nyango, Clifford Otieno Uma kwake Josefu, anayo bado Joseph kwake Msaga. Sasa Darius anajitafuta, Darius inababatiza, he took too long, he wasn't that quick on the ball. Hamza Mubarak amekwenda kuiondoa Mwalimu Marco Kola. Odera Brian anatumia mwili wake na kibavu kuzuia mpira tutoke kwa faida yao. Kidogo amesajiliwa akitokea Murang'a Seal kule Murang'a. Clifford Otieno Uma, John Mark Makwata, pasi yake imesomwa, amefika Joseph Kibuyu, Hamza Mubarak, Ngamchia, Msaga Darius kwake Rajab Omar Dogo. Rajab litaka kuipeleka mwenyewe. Mashabiki wa Shabana na wa Bandari, kila mtu ana ngoma zao, huku Bandari wakipiga kayamba zile, kwa ametaka kuiunganisha mwenyewe Rajab Omar Dogo. Hawajamsalimu uzuri Maxwell Mulili Muchesia. Watoto wazuri, ni harusi si harusi. Bekaruga yupo katikati pale, alitumika pakubwa kwa hamasa mashabiki katika mechi hii. Darius Msagha Mnyambo, Sakwa, Clifford pembeni kwake Rajab Omar Dogo, jaribu kuleta ndani kwa ndani huku Marco Kola ameipata, anayo Austin Musa Odongo. Sasa jaribu kuigeuza, foul, mechezewa madhambi Kiti Mbali na Brian Odera, alimvuta Kiti Mbali, alitumia mwili wake tu ku protect the ball na ku hide the ball. Mwisho wa siku anaangukia foul sehemu nzuri na wana wapigaji wazuri vile vile. Justin Mwando Nyang'ora Masai, Brian Michira Migiro pamoja na Kevin Munika Musamali. Brian Michira Haikulenga lango kabisa, ilikuwa off target. Kwa amejaribu kukunja mpira ule, lakini ulikataa amri ambao ulipewa na Brian Michira Migiro. Kichwa chake Mwalimu Marco Kola. Hamza Mubarak anaiweka chini uzuri, lakini imewazidi unga. Marco Duor, Hamza Mubarak, Izadin Ramadhan Juma, Darius Msagha Mnyambo, Darius ndio mashuti yake haya, na anamfahamu Marcel Mulili Mujesia, atakuwa anamtafuta katika mchezo siku ya leo mpaka mpate. Swali ni je, atampata? Na atampata anavyotaka yeye. Ndio maana amewafokea Maxwell Mulili, anajua hatari ambayo anaweza akaifanya kutokea mbali. Dakika 32, bila bila. Narushwa haraka kweli kweli. Miliki ya mpira wanajaribu sana kuweza kuweka chini Bandari, lakini build up wamekataa kabisa kuweza kubuild from the back kutokana na pressing ambayo anaifanya Shabana. Marco Duor, Clifford Otieno Ouma amerudisha ndani kwenye hatari kwao, ameshindwa kuweka mpira chini. Justin Mwando Nyang'wara Masai, Izadin pembeni kwake Joseph Otieno Nyango Josefu, kati na kati Clifford anamrudishia tena Joseph Josefu, Darius Msagha kwake Izadin Joseph, napambana kweli kweli. Darius Msagha Mnyambo, Clifford Otieno Ouma ametana nao uzuri kabisa. Rajab Omar Dogo, Hamza Mubarak tena kwake Rajab Omar Dogo, inapigwa pasi imefika uzuri kwake David Sakwa. Sakwa sasa anapita Izadin Sakwa, Sakwa! Oh! Huu ndio mpira anaotaka Ken Odhiambo naye John Baraza, wote wanapiga kofi, waliujenga uzuri kabisa. Ranzi inapigwa Sadami Ranzi, ukifuata umeumia. Sakwa alitaka kuipigania post, alakisha kwa amelificha kabisa lango lake Maxwell Mulili Muchesia. He had to be sure. Peter Okidi anachungulia saa kuangalia dakika zikoje, zinasonga zisongi, zinasonga. Peter Okidi. Hamza Mubarak mzuri sana on the ball, fight over player. Izadin Ramadhan Juma. Ezekiah amezuia uzuri na Rajab Omar.
Odera kwake Sharif Majabe Amu Bombe, aliwahi kuvaa sare ya timu ya taifa Harambee Stars. Ngeleka anafanya mchezo huu. Ken anasema tulia, it's okay. It's okay. Alma Nusra angeliulekeza tu mguu wake kwenye lango, sijui angesema nini. Alain Katembo Ngeleka, confidence ya kupindukia ile. Mzoefu huyu aliwahi kuwa Dodoma Jiji, aliwahi kuwa Kagera Sugar pale Tanzania, lakini pale Zambia amekuwepo Nkana na amekuwepo pia Bullcon. Hana wasiwasi kabisa. Kuna muda unaweza ukawa muoga, lakini ukiwa na confidence inaweza kukupeleka mbali bwana. Confidence ni kitu cha muhimu sana, lakini pia lazima uangalie sehemu ya kupeleka confidence yako. Unaweza kupeleka confidence kwenye kambi ya jeshi yakakukuta kukuta. David Sakwa, Msanga Darius anapigiwa Joseph Otieno, run yake nzuri, overlap zake mpaka sasa ni nzuri, licha ya kuwa hazijazaa matunda ambayo anaweza akaliwa. Rajab Omar Dogo amelazimika kuweza kurudi kwake Odera, anapoa tena Rajab na ameondoka uzuri na mpira. Oh, Dogo is not patient. Subira ndio inakosekana kwa Rajab Omar Dogo ambaye wing yake inatumika pakubwa sana kwa mashambulizi. Wanatumia wings uzuri Bandari mpaka sasa. Wanaipata tena Bandari, mali wamepewa wenyewe. Sakwa na yeye katini tena David Sakwa, pembeni kwake Rajab Omar. Sakwa anapewa mali tena. Clifford Sakwa merudi kwake Sharif Majabe, anamwikia Joseph Otieno Nyango. Josefu merudi Clifford anaambia tulia tu. John Mark Makwata kwake tena Clifford Otieno Uma kwake Joseph, imesomwa. Wamejipanga uzuri, mali imerudi kwao. Ngeleka, Msaga Darius kwake Izadin Msaga, Sakwa anaambiwa no foul. Oh, mzimu uzuri Zakaya. Izadin Rajab Odera sema amesukumwa Sakwa, ambao hamna kitu. Marco Duor kakake Patrick Otieno ambaye yupo kwenye sajili ya wanabenki wa KCB. Kitimbala amegeuka uzuri, jaribu kupiga pasi, amekata Joseph, mali inapigwa kwao sasa. Byron Otieno Ngolima anayari kuweza kusimamisha mchezo, kumwangalia mchezaji ambaye yupo chini, wanateta jambo. Jacob Piayo na Steven Rimba. Austin Musa Odongo aliingia katikati ya mabeki wawili wale, wakamsandwich. Menyanyuka last ball, naye pia alikuwa last ball kwenye timu ya taifa pale katika michuano ya CHAN ile.
Ken anatumia nafasi hiyo kupeana maelekezo pamoja akiwa na Razak Siwa, kocha wa linda lango wale, goalkeeper trainer Kevin Munika Musamali. Hajaonekana pakubwa Brian Michira Migiro mpaka sasa, amepoa sana leo. Michira mali imepotea kwenye miguu yake. Makwata Sakwa kwake Amza Mubarak Gamchia, amemchezea Izadin Ramadhan Juma. Rajab kwake Odera, ameipoteza mwenyewe. Justin Mwando Nyang'wara Masai kwake Brian Michira Migiro. Justin Byron Amza ameikata. John Mark Makwata, Joseph Otieno Nyango Josefu hawajafunga goli mpaka sasa msimu huu. Bandari wamefunga magoli 4 mpaka sasa Shabana katika mechi moja tu ambao wamecheza timu zote mbili. Msaga Darius Mnyambo amerudi kwake Rajab Omar Dogo. Wamepoteza Siraji Mohamed Mastermind kwa Kogalo, wamemwendea Muranga Seal pale Rajab Omar na ameliziba pengo uzuri. Josefu pembeni sasa, overlap ile Joseph imekatwa kwanza. Sasa transition ile, Brian Michira Migiro anaupiga mrefu kumtafuta Austin Musa Odongo, ametoka Alain Katembua. Odera ameipoteza, amechezewa foul, aletwa ndani huko na Justin Mwando Nyang'wara Masai. Sema imeguswa mwisho na mchezaji wa Bandari, weka kona, inaletwa ndani na Munika Musamali. Justin Mwando Nyang'wara Masai, kika mbili kulingana na Edwin Mangoli za kumaliza kipindi cha kwanza. Byron Otieno Ngolima amefikia kiti mbali, the Magician amepoteza.
Msaga Darius Makodora amemsoma uzuri, kiti mbali. Brian Michira, mali imepotea kwenye miguu yake. Sharif Majabe kwake Amza Mubarak. Makodor anaitaka Maxwell Mulili. Makodor amegeuka nayo rahisi sana pembeni sasa. Ezekiel Daphne Omuri atafanya nini? Anaileta ndani huku kichwa ko Kithi mbali, free header, amekosaje ile? Alain Ngeleka Katembo alikuwa amekubali matokeo. Ezekiel Delphine Omuri alitafuta mguu akaitengeneza uzuri, hakuipata na kichwa, alipiga kwa bega. Amekosa kutumia nafasi ya wazi ambayo wameipata hii leo. Justin Mwando Nyang'wara Masai bado anaondoka na mali. Clifford Oumo tena amekataa, lakini ni mali ni yao bado. Shabana kurushwa. Brian Michira Migiro anajaribu kuleta ndani huko. Afande Steven Rimba anayari kuweza kumaliza kipindi cha kwanza. Alain Katembo Ngeleka anajaribu kuwasukuma wachezaji wake, lakini bado wanachokitaka hawajakipata. Austin Musa Odongo amekabwa naye Sharif Majabe na Brian Odera. Keith Mbali the Magician alipata nafasi ya kuweka kichwa kile, alikosa utulivu katika eneo adimu na eneo gumu zaidi. Mwisho wa siku inatamatika kipindi cha kwanza, Bandari bila, Shabana bila.